Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na mtaalamu wa kutafsiri ndoto mbalimbali na elimu ya nyota. Kama desturi yetu, ikiwa tunaelezea matukio ya kila mwezi, lengo kubwa ni kutuweka makini na kujiandaa kutokamana na yale ambayo tunayotaka kuyafanya. Yale yatakayotushinda basi tuwe tumezinduka na kutafuta utatuzi zaidi wa kuweza kuyaweka sawa sawa, na yale ambayo yanaenda sawa basi tukamwomba Mungu atujalie baraka yaweze kudumu na yafanikiwe zaidi. Kwa hiyo tutaelezea kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kama ifuatavyo. Nyota ya Kondoo mwezi huu wategemee kupata matumaini makubwa, misaada, kushukuriwa, neema ya kufanikiwa mambo mbalimbali. Watapata marafiki wengi ambao watakaowasaidia na wanayo nafasi kubwa ya kujenga kwa wale ambao wana mipango ya ujenzi ikiwa hawana mikosi. Namba ya bahati namba 30. Na nyota ya Ng'ombe, uadui mwezi huu utakuwa ni mkubwa, mambo mengi yatakuwa mabaya, huzuni zitaongezeka, vitimbi vitakuwa vingi na mambo mengi hayatotimia. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanawake watakuwa ni wagonjwa na wataibiwa au kupoteza vitu vyao. Kwa hiyo namba ya bahati ni namba 22. Nyota ya Mapacha wana nafasi nzuri na raha katika mambo yao, katika kuanzisha. Kwa hiyo wana nafasi nzuri ya kuanzisha mambo yao, ima biashara, kuomba ajira, kuoa, kuhama. Lakini pia katika afya zao za miili ni wakati mzuri pia kuangalia afya kutokamana na hali waliokuwa nazo katika miili yao, ili waweze kupata utatuzi wa afya zao. Na namba ya bahati ni namba 23. Na nyota ya Kaa mwezi huu mipango ya maisha itakuwa ni mizuri, wanao nafasi ya kununua mahitaji yao na yatafanikiwa kutokamana na nafasi ya kila mtu. Wale wenye nafasi kubwa watafanya makubwa zaidi, wale wenye nafasi ndogo watafanya madogo, kama hivyo. Na wataijiwa watu kutaka kukopa au kuomba misaada, ni vizuri mkawasaidia kutokana na uwezo wako, japo kuwa kidogo. Lakini pia kuna migogoro kati ya wanawake, migogoro ya wanawake itakuwa ni mikubwa zaidi, kwa ni vizuri mkawa waangalifu. Na wale wanaotaka vyeo ni nafasi nzuri ya kuvitaka vyeo hivyo. Namba ya bahati namba 33. Watu wa nyota ya Simba, ndugu, jamaa, marafiki, mtegemee kujiwa wakaomba misaada. Ni vizuri kama mtawasaidia, na misaada yenyewe itakuwa inahusu zaidi mambo ya kielimu. Mtoto wangu anahitaji uniformu, mtoto wangu ana daftari, mtoto wangu hana kitabu, mtoto wangu anadaiwa ada. Kwa ni vizuri mkawasaidia ili kuongeza bahati zaidi na mapenzi. Kwa hiyo mna nafasi nzuri ya kuangalia ndoto mtakazoota, zitakuwa zinaleta ujumbe muhimu, mjue maana zake. Na pia vile vile watakaowaletea ujumbe ni vizuri mkachunguza ujumbe huo, na mtapokea taarifa nyingi na mtakuwa mpo na harakati za hapa na pale. Hamtatulia sehemu moja, mipango itakuwa mingi, mara huku mara kule, lakini si safari za mbali, itakuwa ni za karibu. Namba ya bahati ni namba 25. Nyota ya Mashuke kwa mwezi huu, taarifa za wazazi au walezi, na mtahusika nao zaidi katika kuwasaidia, au taarifa zitahusu zaidi na mipango itahusisha zaidi walezi au wababa. Ni vizuri mkachunguza makazi yenu kwa kupanga vitu au kuangalia vitu katika majumba yenu, chumba, nyumba, kila mtu kwa nafasi yake. Na vitu vingi mtavipoteza mwezi huu, na wengine wataibiwa au kutapeliwa, na mtaugua maradhi ya vipindi kwa vipindi. Unakuta unaumwa labda asubuhi au kesho ukaumwa tena jioni, homa za vipindi. Na pia ni wakati mzuri wa kujua kila jambo mwisho wake. Kama ilikuwa hujajua hatima ya jambo au hatima ya kitu, basi kwa mwezi huu kwa watu wa nyota hii ya Mashuke, basi ni nafasi yenu ya kujua mambo hayo. Namba ya bahati ni namba 44. Nyota ya Mizani mwezi huu mtakuwa na furaha zaidi, na ni vizuri kama mtafanya mazoezi ya miili, na mtapokea zawadi nyingi, na mtapokea ujumbe mbalimbali zenye furaha na nyinyi. Na pia mtegemee kupata migogoro wale ambao wenye mahusiano kwa mwanamume au kwa mwanamke. Namba ya bahati ni namba 45.
Nyota ya nge mwezi huu mtaumwa zaidi, maradhi yatawaandama, mikosi itawaandama, matatizo mbalimbali yatawaandama katika miili yenu, na vitu vingi mtakavyovifanya vitaleta dharau, yani mtadharauliwa au mtapuuzwa, na vitu vingi havitotimia, na mtafanyiwa zaidi mambo mabaya mabaya. Kwa utaona hata kesi zitajitokeza, mara huyu umetibwana naye kidogo, mara kaenda kukulalamikia huku, mara kakupeleka huku. Ni mambo yatakayotokea katika mwezi huu watu ni nyota ya nge. Namba ya bakhti ni namba 10. Na nyota ya mshale mwezi huu mtahusika zaidi katika mambo ya mapenzi. Wale ambao walikuwa wanatafuta wachumba, basi yule utakayempata mwezi huu atakuwa ni mkweli. Kwa hiyo itakachobakia ni nyinyi kuchunguzana nyota zenu, yani kuangaliana tabia, kuangaliana tunasema ile tabia, yani na kuangaliana zile asilimia, nani anampenda mwenzie zaidi na nani ana madhaifu kuliko mwingine, ili uingie katika maamuzi hayo hali ya kuwa uko vizuri zaidi, una uhakika. Na wale waliokuwa katika ndoa wategemee kupata migogoro ya mara kwa mara, na msipoangalia inaweza ikapelekea mkatengana au kuachana, na mambo mengi yataharibika, yatabadilika. Pia vile vile migogoro itakuwa ya mara kwa mara na mtapoteza vitu vyenu. Kwa wale ambao wenye madeni itakuwa vizuri mlipe japokuwa kidogo kidogo, na mtaibiwa vitu vyenu. Namba ya bakhti ni namba 20. Nyota ya mbuzi kwa mwezi huu wasiwasi utaongezeka, mashaka yatakuwa ni mengi na ahadi nyingi hazitotekelezeka. Ima wewe umetoa ahadi haitotekelezeka, au wewe umepewa ahadi haitotekelezwa. Kwa hiyo mambo yatakuwa yameharibika, na zaidi mtatoka sasa kwenye mambo mazuri, itakuwa mnaelekea kwenye mambo mabaya. Maanake kama ulikuwa una neema, basi ujue utaelekea kwenye mabalaa zaidi. Kwa hiyo yote haya naeleza ni watu mjiandae, mumombe Mungu ajalie ili muweze kutulia na neema zenu, na Mungu azidumishe zile neema. Na ni wakati mzuri wa kuchunga akiba zenu. Watu wa nyota ya mbuzi, msipokuwa makini na akiba pia vile vile zitaharibika. Utajikuta ulikuwa umeweka kiasi fulani, unakwenda unatoa, ima kwa fikra za kufanya biashara, na biashara ikakata, ikawa umepoteza pesa zako. Namba ya bahati ni namba 12. Nyota ya ndoo mwezi huu safari zitakuwa ni nyingi, na ni vizuri mkalipa madeni, na pia vile vile mtapata taarifa nzuri nzuri, na mnayo nafasi nzuri ya kuhama kutoka mkoa kwenda mkoa, au kutoka chumba kwenda chumba kingine, au nyumba kwenda nyumba nyingine, au kwenda hata nchi ya mbali. Unayo nafasi hiyo, lakini kwa sharti usiwe na mikosi. Namba ya bakhti ni namba 10. Nyota ya samaki, watu na nyota ya samaki kwa mwezi huu mtapata heshima kubwa na mtapata kufahamiana na watu waliokuwa maarufu mara kwa mara, na pia vile vile ni nafasi yenu ya kushinda, kwa sababu mtakutana na mabaraza mara kwa mara, kesi, migogoro ya kuitwa kwenye mabaraza kwenda kujieleza. Kwa hiyo ikiwa huna mikosi basi ujue utashinda, ikiwa una mikosi basi utaona tu ni mabalaa yanakuongezekea. Kwa hiyo asanteni sana kwa kusikiliza darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Kwa maswali mbalimbali, namba za simu hizo hapo, na wale ambao kama nilivyoelezea mwanzo wanaouliza mwalimu unapatikana wapi ili nije, hayo yalikuwa zamani. Kwa sasa hivi ulipo unauliza hapo hapo, unaelezewa mambo yako hapo hapo, na ukihitaji utatuzi pia utatatuliwa ukiwa huko huko. Hakuna mambo ya kukutana. Kama ni kukutana, tutakutana mambo yashakuwa mazuri ili tuweze kupongezana vizuri. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Asanteni.